Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 15 na sura ya 16. Haleluya, kanisa la Bwana, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana. Mahala popote ulipo, naomba uandae Biblia yako ili tunaposoma neno la Mungu na wewe unafuatilia kwa kusoma kwenye karatasi za Biblia yako. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa wakati huu ambao Bwana unatupa nafasi watoto wako kuweza kuungana kwa ajili ya kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Mungu uwe pamoja na sisi, utusaidie Bwana, neno lako ili liweze kutupa uzima, neno lako ili Bwana liweze kutupa uhai, ili sote tuendelee kutiwa nguvu na sote tuendelee kujengwa katika hekima ya nguvu zako, naye upako wako endelee kutusimamia ili tuendelee kuwa salama katika mikono yako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 15 na ile sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 tutapata nafasi ya kuangalia kwa habari ya Uzia mfalme wa Yuda. Pia tutaangalia habari za Zekaria mfalme wa Israeli, tutaangalia habari za Shalumu mfalme wa Israeli, tutaangalia habari za Menahemu mfalme wa Israeli, tutaangalia habari za Pekahia mfalme wa Israeli, pia tutaangalia habari za Peka mfalme wa Israeli, tutaangalia habari za Yotham mfalme wa Yuda. Katika sura ya 16 ya kitabu hichi cha Wafalme wa Pili tutapata nafasi ya kuangalia habari za Ahazi mfalme wa Yuda, maafikiano kati ya Washamu wa Israeli kumtegemea mfalme wa Ashuru. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 15 na sura ya 16.
Mlango wa 15. Katika mwaka wa 27 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Uzia mwana wa Amazia mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 52 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, kama yote aliyoyafanya babaye Amazia. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme, akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee. Na Yothamu mwana wa mfalme alikuwa juu ya nyumba, akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze mjini mwa Daudi, na Yothamu mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 38 wa Uzia mfalme wa Yuda, Zekaria mwana wa Yeroboamu akatawala juu ya Israeli katika Samaria miezi 6. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kama walivyofanya babaze. Hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Na Shalumu mwana Yabeshi akafanya fitina juu yake, akampiga mbele ya watu, akamua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Zekaria yaliyosalia, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Hili ndilo neno la Bwana alilomwambia Yehu, akisema, wana wako watakaa kitini mwa Israeli hata kizazi cha 4. Ikawa vivyo hivyo. Huyo Shalumu mwana wa Yabeshi alianza kutawala katika mwaka wa 39 wa Uzia mfalme wa Yuda. Akatawala muda wa mwezi mmoja katika Samaria. Menahemu mwana wa Gadi akapanda kutoka Tirza akaja Samaria, akampiga Shalumu mwana wa Yabeshi huko Samaria, akamua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Shalumu yaliyosalia na fitina aliyoifanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Ndipo Menahemu akapiga Tifsa na wote waliokuwamo na mipaka yake toka Tirza, kwa sababu hawakumfungulia; kwa hiyo akaupiga. Nao wanawake wote waliokuwamo wenye mimba akawapasua.
Katika mwaka wa 39 wa Uzia mfalme wa Yuda, Menahemu mwana wa Gadi alianza kutawala juu ya Israeli. Akatawala miaka 10 katika Samaria. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Hakuyaacha siku zake zote makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Akaja Pulu mfalme wa Ashuru juu ya nchi, naye Menahemu akampa Pulu talanta 1,000 za fedha, ili kwamba mkono wake uwe pamoja naye, na ufalme uwe imara mkononi mwake. Na Menahemu akawatoza Israeli fedha hiyo, yaani wakuu wote wenye mali, kila mtu shekeli 50 za fedha, ili ampe huyo mfalme wa Ashuru. Basi mfalme wa Ashuru akarejea, wala hakukaa huko katika nchi. Basi mambo yote ya Menahemu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Menahemu akalala na babaze, na Pekahia mwanawe akatawala mahali pake. Katika mwaka wa 50 wa Uzia mfalme wa Yuda, Pekahia mwana wa Menahemu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 2. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Na Peka mwana wa Remalia jemedari wake akamfanyia fitina, akampiga huko Samaria katika ngome ya nyumba ya mfalme, pamoja na Argobu na Arie, na pamoja naye walikuwako watu 50 wa Gileadi. Akamua, akatawala mahali pake. Basi mambo yote ya Pekahia yaliyosalia na yote aliyoyafanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Katika mwaka wa 52 wa Uzia mfalme wa Yuda, Peka mwana wa Remalia alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 20. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Katika siku za Peka mfalme wa Israeli, akaja Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru, akatwaa Iyoni na Abel-Beth-Maaka na Yanoa na Kadeshi na Hazori na Gileadi na Galilaya, nchi yote ya Naftali. Akawahamisha hao watu mpaka Ashuru. Na Hoshea mwana wa Ela akafanya fitina juu ya Peka mwana wa Remalia, akampiga, akamua, akatawala mahali pake katika mwaka wa 20 wa Yothamu mwana wa Uzia. Basi mambo yote ya Peka yaliyosalia na yote aliyoyafanya, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli. Katika mwaka wa pili wa Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli, Yothamu mwana wa Uzia mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 16 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadoki. Akafanya kama yote aliyoyafanya Uzia baba yake. Ila mahali pa juu hapakuondolewa. Watu walikuwa wakitoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Ndiye aliyelijenga lango la juu la nyumba ya Bwana. Basi mambo yote ya Yothamu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Zamani hizo akaanza Bwana kumtuma juu ya Yuda Resini mfalme wa Shamu na Peka mwana wa Remalia. Yothamu akalala na babaze, akazikwa pamoja na babaze katika mji wa Daudi baba yake. Na Ahazi mwanawe akatawala mahali pake. Mlango wa 16. Katika mwaka wa 17 wa Peka mwana wa Remalia, Ahazi mwana wa Yothamu mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 16 katika Yerusalemu. Wala hakufanya mema machoni pa Bwana Mungu wake kama Daudi babaye, lakini aliiendea njia ya wafalme wa Israeli, hata akampitisha mwanawe motoni, sawasawa na machukizo ya mataifa Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Kisha akatoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu na juu ya vilima na chini ya kila mti mbichi. Hapo ndipo akakwea Resini mfalme wa Shamu pamoja na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli juu ya Yerusalemu, ili wapigane.
Wakamhusuru Ahazi, ila hawakuweza kumshinda. Wakati huo Resini mfalme wa Shamu akawarudishia Waashami Elathi, akawafukuza Wayahudi kutoka Elathi, nao Waashami wakaja Elathi, wakakaa humo hata leo. Basi Ahazi akatuma wajumbe kwa Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru, akasema, mimi ni mtumishi tena mwana wako, kwea ukaniokoe mkononi mwa mfalme wa Shamu na mkononi mwa mfalme wa Israeli walioniinukia. Ahazi akatoa fedha na dhahabu iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme, akazipeleka kwa mfalme wa Ashuru kuwa zawadi. Na huyo mfalme wa Ashuru akamsikia. Mfalme wa Ashuru akapanda juu ya Dameski, akautwaa, akawahamisha watu wake mateka mpaka Kiri, akamua Resini. Naye mfalme Ahazi akaenda Dameski ili aonane na Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru. Akaiona ile madhabahu iliyokuwako Dameski. Mfalme Ahazi akamletea Uria kuhani namna yake ile madhabahu na cheo chake, kama ilivyokuwa kazi yake yote. Naye Uria kuhani akajenga madhabahu sawasawa na yote aliyomletea mfalme Ahazi kutoka Dameski. Ndivyo alivyoifanya Uria kuhani iwe tayari atakaporudi mfalme Ahazi kutoka Dameski. Na mfalme aliporudi kutoka Dameski, mfalme akaiona ile madhabahu. Mfalme akakaribia madhabahuni na kutoa sadaka juu yake. Akaiteketeza sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka yake ya unga, akamimina sadaka yake ya kinywaji, akanyunyiza damu ya sadaka zake za amani juu ya madhabahu. Na ile madhabahu ya shaba iliyokuwako mbele za Bwana akaileta kutoka mbele ya nyumba, kutoka kati ya madhabahu yake mwenyewe na nyumba ya Bwana, akaiweka upande wa kaskazini wa madhabahu yake. Mfalme Ahazi akamwamuru Uria kuhani akisema, juu ya madhabahu hiyo kubwa uiteketeze sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi na sadaka ya unga ya jioni na sadaka ya mfalme ya kuteketezwa na sadaka yake ya unga, pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya watu wote wa nchi, na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji. Ukanyunyize juu yake damu yote ya sadaka ya kuteketezwa na damu yote ya dhabihu. Bali madhabahu ya shaba itakuwa kwangu mimi ili niiulizie. Akafanya hivyo Uria kuhani sawasawa na yote aliyoyaamuru mfalme Ahazi. Mfalme Ahazi akakata papi za matako, akaliondoa lile birika juu yake, akaitelemsha ile bahari itoke juu ya ng'ombe za shaba zilizokuwa chini yake, akaiweka juu ya sakafu ya mawe. Na ukumbi wa Sabato walioujenga katika hiyo nyumba, na mahali pa kuingia pake mfalme palipokuwa nje, akavigeuza kuikabili nyumba ya Bwana, kwa sababu ya mfalme wa Ashuru. Basi mambo yote ya Ahazi yaliyosalia aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Ahazi akalala na babaze, akazikwa pamoja na babaze katika mji wa Daudi, na Hezekia mwanawe akatawala mahali pake.